Ndugu wa Tanzania, kila mwaka katika nchi yetu akina mama wapatao 2,370,000 wanajifungua. Kati yao 45,000 wanapata dharura zinazohitaji usafiri kwenda kwenye vituo vinavyotoa huduma stahiki ili kusaidiwa. Serikali kwa kushirikiana na washirika wa maendeleo ilizindua mpango wa M-Mama mwanzoni mwa mwaka 2022 ikitaka kuhakikisha wanawake hawa na watoto wao wanapata usafiri wanapokuwa katika hali ya dharura ili maisha yao yasiwe hatarini. Dira na maono yetu ni kuwa M-Mama ipatikane kwa kila mama mjamzito katika mikoa yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabla ya mwezi Oktoba mwaka huu wa 2023. Inatia moyo sana kuona kuwa utekelezaji huo unaendelea vizuri. Kuongezeka kwa matumizi ya simu za mkononi pamoja na maendeleo ya teknolojia nchini Tanzania kunatoa fursa kubwa ya kuimarisha utoaji huduma katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya afya. Nchi nyingi katika ukanda wa Mashariki na Kusini mwa Afrika zinajifunza mpango huu kutoka kwetu na zimeanza kutekeleza M-Mama katika nchi zao. Tunafurahi kuona ubunifu huu wa Kitanzania unakuwa mfano kwa wengine na kuenea katika nchi mbalimbali. Nitumie fursa hii kuyashukuru mashirika ya Vodafone Foundation, Vodacom Tanzania na USAID kwa mchango wao wa kushirikiana na serikali yetu kuleta huduma hii. Ndugu wa Tanzania, nawakaribisha nyote pamoja na wadau wengine kuwa sehemu ya uokoaji wa maisha ya mama na mtoto kwa kuchangia uendeshaji wa mfumo huu.